Sasa baada ya kuachana ama baada ya mimi kutoka kidogo, mimi niliona kwa sababu labda kwa njia moja ama nyingine hakuna support, na nimejaribu kuambia ndugu zangu tutoke tuende tuambie hawa watu, nikatafuta pesa nikaenda nikaprint hii kitu. Na hapa kwanza tukianza na hii site inaonyesha sanamu. Hii ni sanamu ambayo Mungu aliletea mfalme Nebukadneza katika ndoto. Hiyo ni Daniel chapter 2. Akamuonyesha hiyo ndoto katika usingizi wakati alikuwa amelala, lakini akasahau. Akasema ya kwamba mimi nitaua watu wote ambao wanakaa katika ufalme wangu. Kwanza aliitana mkutano. Sio kama tunaweza isoma tu ndio pia wale wanasikia wasiseme tunaongea maneno yetu. Ukisoma Daniel chapter 2 inasema hivi, chapter 2 verse 1. Katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga, wachawi na wahasiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Kwa hivyo alionyeshwa hii ndoto na akasahau. Akaita hawa watu wote ambao walikuwa chini ya umiliki wake wamuelezee tafsiri ya hiyo, kwanza wamwambie hiyo ndoto na wamupatie tafsiri yake. Lakini hakuonekana yeyote ambaye angeweza kueleza hii mfano. Na kwa sababu alitoa amri akasema ya kwamba ataua watu wote, ilibidi waende waite kijana mmoja ambaye aliitwa Danieli. Danieli ndiye alikuja akatafsiri hii kitu. Akasema ya kwamba wewe uliota na ukanyosha sanamu kubwa sana ilikuwa imesimama mbele yako. Na hiyo sanamu maana yake ndio hii. Hii kichwa ya hii sanamu, maana ya hii kichwa ya hii the gold head ni wewe mfalme Nebukadneza. Kumaanisha ya kwamba mfalme wa kwanza duniani ama mfalme ambaye alikuwa anaongoza wakati Danieli alikuwa hai akisimamia hii kichwa alikuwa ni mfalme Nebukadneza. Ndio maana ni wakaandika hapa the head of gold ilikuwa inasimamia ufalme wa Babeli. Akamwambia hii kifua yako itasimamia ufalme wa pili duniani ambayo ni ufalme wa Medo-Persia. The priest and silver. Ufalme wa tatu utakaotawala baada ya huu ufalme wa Medo-Persia utakuwa ni huu ufalme wa Greece. Ufalme wa nne, I think tunakubaliana kwa sababu hata Chaka alikuwa ameigusia. Ufalme wa nne duniani na ndio unaongoza mpaka wa leo na ndio uliua manabii pamoja na Kristo, ulikuwa ni ufalme wa Rome. Na pia niliingia katika vitabu za historia tukaona ya kwamba huu ufalme wa kichwa ama Nebukadneza uliongoza hii dunia mwaka wa 606 mpaka 538. Hiyo ukisearch tu hata Google ama vitabu za historia zile za zamani wanakuletea. Ufalme wa pili ukatawala tangu 538 mpaka 331 kwa sababu miaka ilikuwa inaenda ikirudi nyuma. Ufalme wa tatu ukaongoza dunia from 331 to 168. Ufalme wa nne na ndio unatawala mpaka wa leo ulianza kutawala huu mwaka wa 168. Na hii ufalme ya nne ambayo ama chini ya hii miguu ya hii sanamu ilionekana imekuwa divided. Ndio maana wakaandika hapa divided Rome.
The European Union.
The European Union. Kwa hivyo hapa chini hizi tawala haziwezi kushikana kwa sababu Daniel anasema ya kwamba jinsi chuma haiwezi kushikamana na udongo. Ndio hii hapa. Kwa hivyo huyu mnyama wa nne ni nani ambaye, kwa sababu anasema ya kwamba lakini niliona jiwe likitoka mlimani likakuja likagonga hii sanamu ikaanguka na haikuonekana tena. Ulikuwa ni ufalme wa jiwe.
Na hii jiwe ukisoma Biblia inasema ya kwamba ni Kristo. Lile jiwe mlilolikataa limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo hilo jiwe ambalo litakuja kuondoa hii utawala ya Rome ni Yesu Kristo. Na hii huyu mwenye alionyeshwa hii ndoto ya Daniel tu alikuwa Nebukadneza. Danieli akatafsiri. Lakini Danieli akaonyeshwa tena hiyo hiyo ndoto katika Daniel chapter 7. Akasema mimi, wacha tusome kidogo tu. Daniel chapter 7 verse 1 anasema nilikuwa katika ndoto, akasema hivi. Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaandika ndoto, akatoa habari za jumla ya mambo hayo. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa, ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini. Alionyesha wanyama wanne, 1 2 3 4, wakitoka katika bahari. Akasema hivi, wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama hata mbawa zake zikafurutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa roho ya mwanadamu. Wacha kwa sababu ya muda, wacha niende mnyama wa pili. Verse 5. Natazama mnyama mwingine wa pili kama tubu. Aliinuliwa upande mmoja na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwa kinywani mwake, katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo, inuka ule nyama tele. Huyo mnyama alikuwa na mifupa mitatu katika kichwa chake. Tutakuja kuangalia nini maana ya hizi mifupa tatu na kwa nini alikuwa ameiuma. Ufalme wa tatu anasema ya kwamba ukisoma verse 6, kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa mane kama ya ndege, manyoya yake yalikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Alikuonekana mfano wa chui akiwa na vichwa vinne na katika mgongo wake alikuwa na mabawa. Huyu mnyama wa nne anasema ya kwamba baadaye nikaona katika njozi ya usiku, Daniel chapter 7 verse 7, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana, alikula na kufunja-funja vipande na kuyakanyaka mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Huyu mnyama alikuwa na pembe 10. Unaona? Lakini hakupewa sura kamili ya huyu mnyama wa nne. Huyu aliambiwa alikuwa kama simba, huyu alikuwa kama tubu, huyu alikuwa kama chui. Lakini huyu mnyama wa nne hakupewa sura yake. Ni nani ambaye alipewa sura ya huyu mnyama? Ni Ufunuo wa Yohana. Yohana ndiye alionyeshwa sura kamili ya huyu. Ufunuo 13 ukianza verse 1 anasema hivi kuhusu huyu mnyama wa nne. Chapter 13 anasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake ana majina ya makufuru. Huyu mnyama alikuwa na majina ya makufuru. Tutakuja kuangalia nini maana ya kufukuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa miguu ya tubu. Kwa hivyo huyu mnyama alichukua sura ya mnyama wa Danieli. Unaona? Anasema na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui. Kwa hivyo sura yake ya kwanza alionekana kama huyu mnyama wa tatu wa Danieli ngapi? Danieli 7:6. Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya tubu. Tubu ako wapi? Ndiye huyu. Alikuwa na miguu ya tubu na kinywa chake kama kichwa cha simba. Ndio maana tukamchora huyu.
Kwa hivyo huyu mnyama alichukua sura za hawa wanyama watatu wa Danieli, na yule ambaye alionyeshwa sura yake kamili kabisa alikuwa ni Ufunuo wa Yohana. Sasa wacha turudi chapter 7 tuongelee kuhusu kuna kapembe kengine kanaonekana hapa ndogo. Anasema hivi,
Zile 10 ni gani?
eh?
Hizo 10 ni gani?
Hizi pembe 10
Kulingana vile tumesoma hivi.
tutakuja kusiangalia. Ni ile kwanza nataka nipeane, nataka tutakuja kusiangalia kwa sababu hizi ukisoma, wacha turudi hiyo kitabu ya Danieli kwanza tujue maana ya hizi pembe. Ukisoma hiyo Danieli 7, anasema ya kwamba zile pembe 10 ulizoziona ni wale wafalme. Wacha tusome chapter 7 mstari wa 23. Kuja kutuuliza swali lako kabla hatujaendelea. Anasema hivi verse 20, wacha tuanze 22 ama 23. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kwa hivyo huyo mnyama wa nne ni ufalme wa nne utakaotokea dunia, na huo ndio ufalme wa mwisho. Hakuna ufalme mwingine ambayo utakuja kutokea, na yule ambaye atakuja kumaliza huyu mnyama wa nne akiwa anafananisha na huu ufalme wa miguu, the legs and iron, ni Kristo peke yake ndiye atakuja kutoa ufalme wa Rumi ukiwa unaongozwa na Papa Mtakatifu kule Vatican. Yeye ndiye anasimamia hiyo ufalme. Lakini pia tutakuja kuiangalia Revelation chapter 17. Tutakuwa tumefika hapa. Huyo mnyama mwenye alikuwa, huyo mwanamke mwenye alikuwa amekalia huyo mnyama. Anasema hivi, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia utakao kuwa mbali na falme hizi zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaka na kuifunja vipande vipande. Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10. Kwa hivyo maana ya hizi pembe ni wafalme 10 ama the 10 kingdoms ambazo zitakuja kutokea katika huu ufalme wa nne. Anasema hivi, aha, kuna mahali ambapo nilikuwa nataka niangalie haka kapembe kadogo.
Enda tu kwa hii, enda.
Ama tutarudi baadaye. Aya, tukifika hapa, hii ni Revelation 13 verse 11, baada ya Yohana kuonyesha huyu mnyama wa nne ambaye tumeona ya kwamba ni ufalme wa Rumi. Alionyesha mnyama mwingine. Sasa wacha twende hiyo Ufunuo chapter 11, chapter 13, anasema hivi, chapter 13.
Sawa.
Chako utakuwa naona.
Niko sawa.
Anasema hivi chapter 13 verse 11, anasema kisha nikaona mnyama mwingine. Baada ya 13:1 kuona huyu mnyama, anasema kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo. Alionyesha mnyama mwingine wa pili akiwa mfano wa mwana-kondoo na alikuwa na pembe mbili, alikuwa na pembe mbili, ndio maana tumezichora pale. Lakini huyo mnyama akanena kama joka, naye atumie uwezo wote wa yule mnyama wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudia mnyama wa kwanza. Kwa hivyo huyu mnyama wa Revelation 13:11 anafanya wanadamu wote wanaokaa katika dunia wasujudie mnyama wa kwanza ambaye ndiye huyu the Roman Papacy, ufalme wa upapa. Kwa hivyo huyu mnyama anafanya watu wote ambao wanakaa katika dunia wakaweza kuabudu huyu mnyama. Na ukiendelea pale chini anasema wamfanyie sanamu na wapokee chapa katika mikono yao, na hesabu ya huyu mnyama ni 666. Huyu ndiye analazimisha wengine nini watu wasujudu huyu mnyama. Tutarudi baadaye. Wacha tuongelee sasa huyu. Huyu ni Ufunuo Yohana chapter 12, the pure church ambayo inasimamia kanisa la Kristo. Anasema hivi, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake. Hapa Juu alikuwa na jua, lakini chini ya miguu yake alikuwa na mwezi. Akaendelea kusema hivi, naye alikuwa ana mimba akilia hali ya utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu. Huyo joka mkubwa jekundu alifanyaje? Alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake ana vilemba saba, na mkia wake wakokota theluthi ya zile nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amule mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa ili amlishe huko muda wa siku 2060. Huyo mwanamke alikuwa na mimba na joka alikuwa ametarajia azaapo mtoto akaweza kumumeza. Hiyo tunarudi kitabu cha Matthew, tunaona baada ya huyo mtoto ambaye atasaliwa ili achunge mataifa na fimbo ya chuma, huyo joka akiwa anatumia Herodi ndiye alikuwa anataka kumeza huyo mtoto. Lakini huyo mtoto Yusufu akaambiwa katika ndoto atoroke mpaka nchi ya Misri. Huyo mtoto hakuuliwa. Kwa hivyo tunaingia hapa. Hii ni Ufunuo wa Yohana chapter 17. Anasema hivi, chapter 17. Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akasema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, na wakaao katika nchi wamelewa kwa mvinyo wa usherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake. Huyu mwanamke alikuwa na kikombe cha dhahabu katika mkono wake.
We Joshua, kidogo tunaongelelea huyu mwanamke bado.
Nani?
Sisi ambao tumefunguliwa macho.
Tunasoma kuhusu Biblia, yani tumechora kila ambacho Yohana ameongea.
Ndio, lakini sasa ndio.
Unaona?
Na wewe ukienda kufundisha watu, juu unafundishana, unawaambia huyu mwanamke ni nani?
Ndio tunakuja sasa. Ndio tunakuja. Unaona? Ndio tunakuja. Kwanza nilikuwa nataka tu kwanza nimalizane nayo, alafu sasa tukuje. Kwa sababu huyu si mwanamke wa kawaida venye watu wanafikiria. Ukumbuke ya kwamba alikuwa haya maneno alikuwa anaonyeshwa katika ndoto. Kwa hivyo si mwanamke wa kawaida kama yule mtu anaweza fikiria kwamba anatembea hapa Pipeline. Hapana. Hii ni siri kubwa sana. Huyu mwanamke alikuwa ameshika kikombe na alikuwa amekalia mnyama. Kwanza tuiweke hivyo. Sasa tutakuja kuangalia huyu mnyama ni nani na huyu mnyama ambaye alikuwa amekalia ni nini, na kwa nini ako na hizo pembe, na kwa nini ako na hizo vichwa. Lazima kila kitu Biblia ina tafsiri.
Hebu kabla hujaenda hapo hapo, hebu niambie huyu mwanamke ni nani? Tutembee vile tunatembeanga.
Sasa sawa. Wacha sasa tuanze verse 1. Revelation verse 1, kwa sababu ndiye anafungua kuhusu huyo mwanamke. Anasema namna hivi. Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba. Kwa hivyo kitu ya kwanza, huyu mwanamke ni kahaba.
Haya, tembea, endelea.
Niendelee, sawa?
Sitaki uendelee na kitabu. Hebu nitolee huyo mwanamke sasa.
Biblia yenyewe inamtoa, si mimi nitoe.
Sitaki uteremke hivyo. Nataka sasa hapo.
Mama Kim, tafadhali wacha Joshua endelee.
Sawa.
Biblia yenyewe imtoe.
Unajua kuna kitu nilikuwa nataka kuonyesha Joshua.
Unajua mimi
Ngoja tu we Joshua endelea.
Endelea Joshua.
njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelewa kwa mvinyo wa usherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana mwenye kujaa majina ya makufuru. Kwa hivyo tukitaka kwanza kutambua kitu ya kwanza kuhusu huyo mwanamke, Anasema ya kwamba huyu mwanamke alikuwa na majina ya makufuru. Kwa hivyo kitu ambacho kinaweza kutusaidia ili tukaweza kutambua huyo mwanamke kulingana na Biblia, kwa sababu Biblia inafaa kujieleza yenyewe ama ijitafsiri mwenye yenyewe, si mtu kuchukua maneno yake aweke. Biblia ijitafsiri yenyewe. Nini maana ya kufukuru? Tunasoma kitabu cha Mark chapter 2, inaeleza maana ya kufukuru.
Endelea tu na hizo picha, usisudi ukirudi na huko.
Tuende tu one by one. Kitabu cha Mark chapter 2 inasema namna hivi. Mark chapter 2 inasema, wacha tuanze mstari wa 6 ama verse 1. Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, akasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isipaki nafasi hata mlangoni, akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakamletea mtu mwenye kupooza anachukuliwa. Na tunatafuta maana ya neno kufukuru, kwa sababu huyu mchana kuna majina ya makufuru. Akachukuliwa na watu wane, na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, walitopoa dari yake alipokuwapo, na wakiisha kuifunja waliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Verse 6. Na baadhi ya waandishi, ama verse 5 kwanza, naye alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi yako. Na baadhi ya waandishi waliokuwamo huko wameketi wakafikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Yesu Kristo kuambia yule mgonjwa umesamehewa dhambi. Wale mafarisayo ambao walikuwa pale wakasema ya kwamba mbona huyu anasema ya kwamba umesamehewa dhambi? Kwa hivyo Yesu Kristo kuambia tu yule mgonjwa ya kwamba wewe umesamehewa dhambi, wakasema ya kwamba amekufuru. Wanasema hivi, ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja tu, na ndiye Mungu. Kwa hivyo katika dunia nzima yule tu ambaye anaweza kusamehe dhambi ni Mwenyezi Mungu. Lakini huyu mwanamke, kwa hivyo tukipata mwanadamu yeyote ambaye anakaa duniani na anasema ya kwamba yeye anasamehe dhambi, atakuwa amekufuru. Kwa nini? Kwa sababu yule ambaye anafaa kusamehe dhambi ni Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini huyu mwanamke ako na majina ya makufuru. Kwa hivyo qualification number 1 ya kutambua ya huyu mwanamke, number 1, yeye anasamehe dhambi huyu. Katika dunia nzima, huyu peke yake, katika sistimu yake, pamoja na wale viongozi ambao wako chini yake, mtu akitenda dhambi anaenda kwake, anaomba msamaha. Hiyo ni njia moja ya kutambua huyo mwanamke. Tunaendelea. Ukisoma hiki kitabu cha Yohana chapter 10, tuangalie nini maana ya kufukuru mara ya pili, kwa sababu huyo mwanamke alikuwa na majina ya makufuru. John chapter 10 verse 30 nasema ya kwamba mimi na Baba tu umoja. Wayahudi wakaokota mawe tena ili wamupike. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipika kwa mawe? Wayahudi wakajibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupiki kwa mawe, bali kwa kufukuru. Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya wewe umungu. Kwa hivyo Yesu Kristo kusema ya kwamba mimi na Baba yangu tu umoja, Wayahudi wakasema ya kwamba amekufuru. Kwa sababu huyu mwanamke na yeye ako na majina ya makufuru, kumaanisha ya kwamba katika dunia yeye anajifanya kuwa Mungu, yeye anajifanya kuwa Mungu. Sijui kama mnanipata. Sasa anajifanyaje kuwa Mungu? Tukisoma kitabu ya Second Thessalonians chapter 2 verse 2 inasema hivi, kuna yule ambaye anajiinua nafsi yake ili akaweza kuabudiwa kama Mwenyezi Mungu. Chapter 2. Second Thessalonians Anasema hivi: basi ndugu, tunawasihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, ya kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msitishwe kwa roho, wala kwa neno, wala kwa waraka unaodhaniwa ya kwamba ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwepo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kile kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Huyo ni Paulo anaongelea kuhusu huyo mwanamke ambaye amekalia huyo mnyama. Kwa hivyo huyu mnyama, kitu namba 1, ameweka kiti chake katika hekalu ili akaweze kuabudiwa kana kwamba yeye ndiye Mungu. Na pia ukisoma kitabu cha John chapter 17, anasema ya mstari wa 11, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu. Kwa hivyo Kristo baada ya wakati ambapo alikuwa anaenda kumaliza kazi yake ambaye alikuwa amepewa katika dunia, anasema ya kwamba akishamaliza anaenda kwake Baba Mtakatifu. Lakini huyu mwanamke yeye katika dunia nzima ni yeye peke yake ambaye anajiita Baba Mtakatifu na anakaa katika hekalu. Ukitaka kumuona ofisi yake iko katika hekalu. Na ndio maana Yesu anasema ya kwamba katika kitabu cha Matthew chapter 23, msiite mtu yeyote papa hapa duniani, kwa sababu papa yenu ni mmoja tu. Kwa hivyo huyu mwanamke, hata mahali penye tumefika, kabla sijaendelea sana kutoa proof ya huyu mwanamke, ameshajulikana. Huyu anajiita majina ya Mungu na ofisi yake iko katika hekalu, na ni yeye peke yake katika dunia nzima anajiita Papa Mtakatifu. Ni kanisa gani ambaye anakaa ndani? Anakaa katika kanisa la Katoliki kule Vatican, anakaa ndani yake. Hiyo ndio ofisi yake, na huyu ndiye mwenye anatawala watu wote ulimwenguni. Ndio maana ukisoma hiyo Ufunuo chapter 17 anasema ya kwamba na wafalume wote katika dunia wamezini naye. Hakuna mtu yeyote, hakuna president yeyote ambaye anakuwa elected duniani akakosa kwenda kwa huyu. Na huyu wakitaka kukuondoa, yeye ndiye anakuondoa, na hakuna mtu ambaye anaweza kumuondoa isipokuwa lile jiwe peke yake. Sasa wacha tuingie kwa huyu Ufunuo chapter 13 verse 1. Sasa huyu mnyama, huyu mwanamke amekalia huyu mnyama huyu. Kwa hivyo hii ni utawala ya ine serikalini, ndio maana inaitwa the Roman Empire, lakini inaongozwa na Pope. Pope anasimamiwa na yule mwanamke. Vile mtu anafaa kukaa kwa punda, yule ambaye anaelekeza punda mahali ambapo itaenda ni yule ambaye ameikalia. Kwa hivyo huyu mwanamke ambaye anaitwa Pope katika unabii wa Biblia ndiye mwenye anaongoza serikali ya Roman Empire. Yeye ndiye anaongoza ni nini kifanyike, ni nini kisifanyike. Na ukisoma Ufunuo hiyo 18 anasema ya kwamba hakuna mtu yote ambaye ni tajiri ulimwenguni kama huyu mwanamke, na yeye ndiye anatawala viongozi wote duniani. Ukijaribu kwenda kinyume na yeye, anakuwa venye aliua Magufuli. Kila mtu lazima akuwe chini ya hii utawala. Sasa hiyo utawala ya ine ambayo inasimamiwa na yule mwanamke ni Roman Kingdom ambayo ndio inatawala mpaka saa hii. Yule joka, ukisoma hiyo kitabu ya Ufunuo Yohana, tunamalizia hiyo Ufunuo Yohana chapter 12 mstari wa 9, anasema hivi, chapter 12 verse 9 anasema hivi, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka mkubwa Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani. Kwa hivyo huyu nyoka ambaye tumechora hapa, huyu ni Shetani. Hivyo ndivyo Yohana alionyeshwa. Na tukimalizia katika hii ni Daniel chapter 8, anaonyesha habari za wanyama wawili, kondoo na beberu. Anasema ya kwamba alionyeshwa mnyama nini, kondoo ambaye alikuwa na pembe kali sana katikati ya macho yake, na hakuonekana yeyote ambaye angeweza kushinda huyu mnyama, huyo kondoo, nini, huyu mbuzi. Lakini akatokea kondoo akakuja akakonga huyu mbuzi ama huyu beberu, akamwangusha mpaka akafunja pembe yake. Kumaanisha ya kwamba maana ya pembe kufunjika, kumaanisha ya kwamba akamuondolea utawala yake. Hii huyu beberu alikuwa anasimamia ufalme wa Greece. Ukisoma pale chini hata ameeleza vizuri kabisa, yule kondoo atasimamia ufalme wa Greece, yule mbuzi atasimamia ufalme wa Greece, yule mbuzi atasimamia ufalme wa Medo-Persia. Kwa hivyo huyu ufalme wa Medo-Persia ndio ulikuja ukakonga hii ufalme ya Greece mpaka ikaiondoa. Tunaweza pia thibitisha na maandiko katika hiyo kitabu ya Danieli 8. Kuna mahali ambapo anataja kuhusu hiyo mambo ya beberu na mbuzi. Kwa sababu ukisoma hiyo verse 1 nasema ya kwamba katika mwaka wa tatu kumiliki kwake mfalme Belishasa, maono yalimtokea mimi, naam, mimi Danieli, baada ya hayo yaliyonitokea hapo kwanza, nami naliona katika maono. Ilitukia nilipoona, nalikuwa katika Shushani ngomeni hata wilaya ya Susani, nikaona katika maono, nami nilikuwa karibu na mto Ulai. Ndipo nikaona macho yangu, nikaona natazama, mbele ya mto alisimama kondoo mume mwenye pembe mbili, na pembe zile mbili zilikuwa ndefu, lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ile ya pili. Verse 5, nami nilipokuwa nikifikiri, tazama, beberu akatokea upande wa magharibi juu ya uso wa dunia nzima bila kuigusa nchi, na beberu yule alikuwa na pembe mashuhuri katikati ya macho yake. Kwa hivyo huyu beberu ambaye alikuwa anasimamia ufalme wa Medo-Persia ndiye alikuja akakonga ufalme wa Greece akaiondoa. Na baada ya hii ndio ufalme wa Rumi ukaingia. Na sasa hiyo ufalme wa Rumi ndio inatawala mpaka wa leo. Lakini nataka nimalizie hapa kwa hii sasa pembe ndogo katika hiyo kitabu ya Danieli, kwa sababu hii pembe ndogo ndio inatawala sasa mpaka saa hii vile tunaongea. Na hata hii pembe ndogo ndio imeitisha ile mkutano inaendelea kule Saudi Arabia, ile ya COP 28. Anasema hivi hiyo kitabu ya Danieli, Danieli 7. Wacha tuseme hiyo verse 23. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia utakaokuwa mbali na falme hizi zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Na bahari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hayo, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataasimu kupatili majira na sheria. Huyo mnyama wa nne ama haka kapembe katoko haka ambapo kanasimamia haka kapembe katoko na huyo mwanamke ni kitu moja. Ataasimu kupatili majira na sheria. Ndio maana Mungu anasema ya kwamba siku yake inafaa kuanza jioni hadi jioni. Huyu akakuja akapaisha akasema ya kwamba siku inaanza saa 6 ya usiku. Huyu Mungu anasema usiabudu sanamu, akatoa amri ya 4 akaweka sanamu. Ndio maana kanisa lake wanachonga masanamu wakiabudu. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa yangu. Labda sasa Mama Kim muulize swali. Nimejaribu kueleza kwa huyo mwanamke.
Hii ndio kitu unafundisha sasa?
Hii ndio sasa ninafundisha.
Ndio hata swali yangu ilikuwa moja tu. Kuna mtu amesikia hiyo neno?
Hiyo neno
Uko na watu wamesikia?
kuna watu wamesikia. Kuna watu wamesikia kabisa,
Watu wengi.
ni watu wengi.
Ni watu wengi.
Siwezi sema ya kwamba ni wote, lakini wakati ambapo umeweka chati kama hii, na hii ni kitu ambayo hata watu hawajawahi fundishwa makanisani na imeandikwa kwa Biblia, kuna baadhi yao.
Sema mbuzi na hii kitu.
Kwa hivyo nikiongelea kuhusu hapa, hii ndio nilikuwa nikitafuta katika hii kitabu ya Daniel chapter 7, huu mstari wa 20 anasema ya kwamba na habari za zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake na ile pembe nyingine iliyosuka ambayo mbele zake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kinywa kilichokuwa kikinena maneno ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake.
Mbuzi na hiyo Ako wapi tena?
Kwa hivyo hizi pembe zilikuwa 10, lakini wakati haka kapembe katoko kaliamuka, Danieli anasema ya kwamba kaling'oa pembe tatu. Ndio maana zile zilibaki zinaitwa G7, siko mpaka wa leo. Bwana Mama Kim, huyu mnyama wa nne Danieli anasema ya kwamba alikuwa na pembe 10, lakini alipoendelea kusiangalia kuna kapembe katoko kalitokea.
Mhm. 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 Mm.
Haka kapembe katoko kwa wakati kaliinuka kakang'oa pembe tatu.
Mhm.
Daniel chapter 7 verse 20.
Mhm.
Na habari ya zile pembe 10 ulizoziona kichwani mwake na ile pembe nyingine iliyosuka ambayo mbele zake zilianguka pembe tatu. Kwa hivyo zilikuwa 10, wakati kanainuka kakang'oa pembe tatu, zikabaki 7, ndio zinaitwa G7. Hizi ziko mpaka wa leo. Lakini zile zenye ziling'olewa, hata ukiandika kwa Google ama uingia katika vitabu za historia, kuna nchi tatu ambazo ufalme wa Babeli ama wakati ambapo Papa simu ilikuwa inainuka, ilitoa mataifa matatu. Yalikuwa katika hii dunia lakini yakayang'oa. Moja ilikuwa inaitwa Heruli, ingine ilikuwa inaitwa Ostrogoths na ingine ilikuwa inaitwa Vandals. Hayo mataifa matatu wakati Danieli alikuwa hapa duniani yalikuwa, lakini sasa hiyo ukiitafuta katika mapu ya dunia haiko. Waliondolewa kwa sababu walipingana na huyu mnyama na haka kapembe katoko. Na haka kapembe katoko tumesema ya kwamba kanasimamia huyo mwanamke. Kwa hivyo wakati ambapo pope wa kwanza aliinuka katika dunia ndiye alianza kufanya namna hivyo. Na haka kapembe katoko ndiko tumesoma katika kitabu cha Hebrews chapter 11 verse 32 na 33. Haka ndiko kenye kaliua manabii nini mitume wote. Na haka ndiko kenye kalisulubisha Kristo huyu. Sasa wakati ambapo alikuwa anaua mitume na manabii, akaona wakati ambapo anawaua neno linaendelea kuongezeka, akaamua kubadilisha system ya kuwaua. Sasa.